Za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712 032 208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Ni hoja binafsi iliyowasilishwa ndani ya kikao cha baraza la madiwani wa manispaa ya Mtwara Mikindani na diwani wa kata ya Shangani Abuu Mohamed kutaka kujua utaratibu uliotumika kufanya matumizi ya fedha hizo, huku akidai kuwa zimetumika kwa maelekezo ya mbunge akitoa tenda kwa wazabuni wake bila kufuata taratibu za manunuzi.
Ni fedha zimeingia na zimekuwa transferred kwenda kwa wazabuni moja kwa moja bila kufuata utaratibu wowote, kwa maelekezo ya Mheshimiwa mbunge kwamba hizo fedha ni za kwake. Fedha hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimefanyika katika mwaka wa fedha uliopita ulioishia mwezi wa 6. Hazijaonekana sehemu yoyote kwenye taarifa zetu za halmashauri. Hata hii milioni 20 ya mwisho kwenye shule ya Shangani sekondari yenyewe hakuna kifaa chochote kilichonunuliwa. Lakini kwenye milioni 15 kuna vifaa vya milioni 3 tu ndio vilivyonunuliwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nifahamu fedha zingine zimepelekwa wapi kwenye hizi milioni 35 na utaratibu upi ulitumika?
Meya wa manispaa Shadida Ndile akamuinua mkurugenzi Mwalimu Hassan Nyange kutoa ufafanuzi wa fedha hizo zilizoingia kwenye shule yake.
Mkuu wa shule amenipa mchanganuo wa kwanza wa shilingi milioni 15 wa maeneo mbalimbali ambapo hivi vitu vilipelekwa, ambapo ni maeneo 30 jumla. Lakini pia amenipa mchanganuo wa shilingi milioni 20 wa maeneo mbalimbali 22 ambapo vifaa mbalimbali vilipelekwa.
Baada ya ufafanuzi huo, meya akaligeuza baraza kuwa kamati kwa ajili ya kujadili suala hilo kisha kurejea na maamuzi haya.
Naomba kwa niaba ya baraza tuvikabidhi vyombo, hoja hii iende kwenye shule ya Shangani ikafuatilie namna gani fedha ziliingia na zimetumika, kama zimetumika vizuri kufuata utaratibu na pia zimetumika kwa mujibu wa malengo yaliyokusudiwa.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Mkunda ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya hiyo akakiri kupokea ombi la baraza.
Tumelipokea, tutakwenda kulifanyia kazi. Kama limeleta changamoto, lakini niliona nilisemee kwa sababu umetuomba vyombo tukafanyie kazi, basi nitatuletea. Kama kuna hoja tutasema, kama hakuna pia tutakuja kuwaelimisheni. Kwa sababu kimsingi lazima tuelimishane twende vizuri. Kwa sababu tuomba tukalifanyie kazi, basi tutatuletea mkurugenzi kama jambo kutoka kwenye baraza, tutakwenda kuliangalia shida ni nini.
Akizungumzia suala hilo kwa njia ya simu, mbunge Hassan Mtenga amesema fedha hizo ni za mbunge na kwamba hazipaswi kujadiliwa na madiwani kwa sababu hazikupitia kwenye akaunti za serikali.
Saidieni hao madiwani, mimi ni mbunge, sijui umenielewa eh?
Sawa. Ndio.
Na akaunti mnazotumia, situmie akaunti za serikali kuomba hela,
Mm.
na wala hazipaswi wao kuzijadili, sio za zile akaunti. Mimi nakaa na wazazi, mimi ndio naomba hela, umesikia?
Mm. Ndio.
Umesikia? Mimi ndio naomba hela, hela ile sio ya serikali, wadau wangu mimi.
Ndio.
Hivyo mimi ninapotumia hela zangu nitafute tenda wapi? Na procurement mimi
Mm.
eh? Yaani mimi na wewe mwandishi, nataka nikwambie, yaani kwenye uelewa tu, mimi yani ninatafuta hela huko kwa wadau, wananipa hela, alafu niseme niende nizipeleke.
Mm.
Ningetaka hivyo, ningekwenda zile hela nikaingiza kwenye akaunti ya mkurugenzi, nikamwambia nataka 1 2 3 4.
Mm.
Ndio ungekwenda wewe kwenye procurement unaitaka wewe.
Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.